Hit Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.
Habari za saizi wapenzi watazamaji wa DFTV. Kwa mara nyingine tena nimerudi, ni mimi mtangazaji wako Shanti aka Ashanti, vyovyote vile utavyopenda kuniita. Kama kawaida nakuwa siko peke yangu, nakuwa niko na msanii. Leo niko na mtu ya kwetu. Ningependa kwanza kuwakumbusha wapenzi wa DFTV, msikose kusubscribe channel yetu ili muwe mnapata vitu vitamu kila siku. Leo niko na mtu ya kwetu. Mambo vipi?
Safi safi.
Uko poa?
Poa tu.
Unajua kuna watu ambao hawakufahamu.
Yeah.
Ya, tungependa tukujue jina lako.
Yeah, mie jina langu kimziki wananiita Gold Clean.
Gold Clean.
Yeah.
Yaani jina yenyewe ukisema unasikia ulimi unataka kukatika. Yaani Gold Clean.
Jina linaswaga.
Maana yake nini Gold Clean?
Gold Clean maana yake dhahabu, dhahabu safi. Unaelewa dhahabu?
Yeah.
Yeah.
Dhahabu safi. Why dhahabu safi?
Mi napenda vitu vile vina shine sana.
Vitu vya kung'aa.
Napenda swaga sana. Ndio hivyo nikajiita Gold Clean.
Yaani wewe mwenyewe ndio umejiita hilo jina Gold Clean.
Yeah, ni mimi mwenyewe nimejiita Gold Clean.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi niko clean. First of all niko clean na
Na uko dhahabu.
nataka gold. Yeah. That's why.
Umesema unataka gold.
Yeah.
Unamaanisha nini ukisema unataka gold?
I just want to shine. Nataka nikaangae.
Ukang'ae wapi?
Duniani, no.
Unataka ung'ae duniani?
Yeah.
Kivipi?
Kimziki. Yeah.
Gold Clean anataka ang'ae kama dhahabu kwenye mziki. Unaweza ukatuambia mwanzo ulivyoanza muziki wako?
Yeah, nilianza mziki ilikuwa, sorry, Swahili sijui vizuri, nitaingiza ka French kidogo. Ilikuwa 2016 njo niliingia studio ya mara kwanza. Na nimeanza mziki niko mdogo. Mimi nilikuwa dancer. 2016 nikarekodi nyimbo ya kwanza, nikaacha. 2018 nikaimba muziki kwenye studio Demene ya Kigali. Kisha tena hapa Burundi niko natumika muziki 2021 tena nilianzililia.
Okay.
Maki nakuwa natumika, nafanya pause kwa sababu ninasoma. Nimalize kwanza shule ndio tutaendeleza vizuri.
Okay. Umeshafanya muziki katika nchi ngapi?
Nimefanya muziki katika naweza kusema nchi kama tatu hivi. Kongo, Rwanda na hapa Burundi. Yeah.
Na kwa nini uko unafanya muziki katika nchi mbalimbali?
Bon, it depend na gisi nimetembea. Sitasema nimeshawahi kutembea niende nikafanye muziki fasi fulani, lakini nimetembelea hiyo fasi nikakutana na maproducer wakali, afu tukachapa ngoma na zote ziko YouTube.
Kongo, Rwanda na Burundi.
Burundi, yeah.
Katika nchi tatu ni zipi ambazo umeona hii nchi, yani muziki wangu unaenda sawa?
Kongo.
Kongo.
Yeah. Ila Kongo, bon, Kongo nimeona muziki utaenda sawa, lakini sikupenda kusomea Kongo na wazazi wakupenda kusomea Kongo, njo nikasema nikuje kusomea hapa Burundi na njo tunachapa kazi hapa, kwa sababu muziki unaenda sawa Kongo. Kongo njo Afrika, nadhani Africa, Kongo njo number one in the music, so you know.
Na kwa nini unaendelea unafanya muziki hapa Burundi na wakati ulisema kwamba Kongo ndio inafanya vizuri katika muziki?
Kongo inafanya vizuri. Mimi niko hapa Burundi kusoma, nikimaliza Burundi nitaenda Kongo kuendelesha muziki.
Umeshatoa muziki mingapi Burundi?
Nimetoa, niko natayarisha EP na KZ on the beat, shout out to my boy KZ. Niko natayarisha EP naye, EP itatoka bon, maybe mu 2022. Tumeshafanya clip histoire.
Yes, historia nimeona.
Yeah, na audio nyingi nyingine zimeshaingia ndani, Corazon Valiente, Reviens Moi, Magically featuring Nana Queen. Kuna bakia nadhani muziki kama ni mbili hivi Nani EP imalizike. Ni muziki 6 ya na bonus 2. Yeah.
Katika miziki yako yote ambayo ushawahi kufanya hapa Burundi, ni mziki gani ambao unaona huyu umefanya ujulikane sana na mafansi zako wameupenda sana?
Bon, kusema sija promote muziki Burundi. Maki hapa niko naandaa EP, sija promote. Maki niko natoa tu naweka YouTube lakini sijaanza promote. Inabidi nimalize kwanza EP ndio nianze promotion vizuri sasa. Njoo pale nitajua muziki wangu ule unafanya watu wanaugundua sana. Lakini hiyo EP nimeweka YouTube, muziki ile watu wanapenda ni hiyo ya Magically featuring Nana Queen.
Yes.
Yeah, njoo watu wanasema iko na dance hall nzuri. Yeah.
Na tuliona unaposti sana nyimbo ya Histoire, Histoire, Histoire. Why umeamua kuipa jina hiyo?
Hiyo ni real story, ni kama historia ya mapenzi ya kweli.
Iliwahi kukutokea?
Yeah, imewahi nitokea. Kama wale wanaelewa French, nadhani Burundi ni French country, wataelewa kile kitu naimba ndani. Audio itakuwa leo YouTube 20h30. Leo audio itakuwa YouTube. Yeah.
Tukimzungumzia Gold Clean, ni mtu ambaye kila mtu anasema ni msanii ambaye anajivuna. Kwa sababu kila kitu unapenda kuweka kwenye mitandao.
Yeah.
You know, ukilala unaweka kwenye mitandao, ukicheka kwenye mitandao, ukikula kwenye mitandao.
Yeah.
Why?
Okay, swali nzuri. Yeah, you know, happiness ni kitu kenye ifo kujipatia mwenyewe.
Ndio kweli.
Na kama mimi niko happy, napenda kushare happiness yangu na wale watu ambao wananipenda. Na ila wale wananichukia wapite kukwazika zaidi. Kwa mfano kama par exemple niko na naweza kuwa mtu mwingine hapendaki mimi nikipata. Mimi naona par exemple maybe kwenye status yangu nime post video, nimeshafanya shopping nyingi sana, nimeposti mahela mingi sana, nime nani kodi apartment nzuri sana.
Yes.
Yeye atakasirika. Ile ndio tunasemaka kwenye Kiswahili tuwakere.
Ni sikukati kauli, nimesikia kwamba unaazima nguo. That's why yani ukiamka asubuhi unachukua video, sijui umefungua kabati, umechagua nguo.
Mimi nazima nguo. Nimeazima nguo kwa mtu.
Yes, eti unapenda kuwazima.
Amna. Nguo nazivaa ni zangu. Nanunua nguo zangu, hata ukiingia chumbani kwangu utaziona ziko hapo.
Hivi nguo yako kama hapo ulivyovaa inachukua thamani ya pesa ngapi?
Siwezi kusema.
Kwa nini?
Hiyo naiweka.
Au ndo ile kauli ya kweli nasema umeazima? Ha? Kwa sababu lazima utaje useme hii nguo nimeinunua bei hii.
Unaona kama mtu anasema ana azima, ukienda nyumbani kwake hutavikuta. Wasanii wengi wako vile. Kwanza nikwambie hata na wasanii wengi hapa Burundi wanani inbox mimi niwaletee style wavae kwenye clip.
Kama wasanii gani?
Siwezi kumtaka mimi, hata njoo. Nimtae msanii mwenzangu tu kwenye interview.
Hivi kuna msanii ambaye ashawahi kukufuata inbox ya kukwambia wengi?
Sio mmoja. Hata after interview nitakuonyesha inbox utaona. Kama unataka.
Aha. Na msanii akikufuata akikwambia mwazime nguo?
No, so ni kawaida. So ni kawaida kwa msanii anaweza kuona no hiyo style naipenda, anaingia hata Instagram yangu anaona. Hata kama Instagram sana nazoea kubadilisha account, anaweza ona hii picha ni nzuri, naweza penda nivae hivi kwenye clip.
Ndio.
Anaweza kuniandikia WhatsApp pale, tunazungumza, nafika kwenye clip na unani. Hata wengine wasanii wananiambia no, madansa zangu nakosa shoes kama unaweza hivyo. Inabidi wanataka nipatia kazi ya kuwa stylist, na mimi niko na stylist wangu.
Ni nani?
Simba, shout out to him. Yeah. Njoo kwenye hata tournage ya clip histoire anisaidia kupanga mavazi hivi na hivi kila kitu ya.
Ndio tumeona pale ya.
Mimi
Na umesema kwamba unapenda kuchange account ya Instagram, kwa nini?
nakuwa msazi sana sababu mot de passe, na sababu password.
No, au kuna sababu zako ambazo zinafanya uchange account ya Instagram?
No, kuchange account ya Instagram, so unaona kama na create account. I don't care about saving password. Ndio sasa nikipita na disconnected, kuiconnect ni kwa tatizo. Na hisabu naenda kwingine. Ndio nimeluza followers sana.
Lakini hakuna tatizo.
Gold Clean hivi uko kabila gani?
Ah, mimi ni Mkongomani susha. But niko Mushi boy. I am a guy from Kaziba, njo huko nilizaliwa. Wazibazia wote wale wananisikia. Yeah, proud of you my guy. Yeah.
Uko Mkongomani hivi ukiangalia kwenye mafansi zako wa Kongo au Warundi, wapi ambao wanakusupport sana?
Mimi naweza kusema I made a mistake pale nilikuja huku nikaacha huko Kongo. Kongo ndio huko mafans zangu sana. Kwa sababu hata Kongo kule kwenye city yetu kule nilikuwa nikitembea hata njiani kuko watu watanijua, ah, ule tunamuonaga kwenye TV. So natoka Kongo nakuja hapa Burundi. Naanzilia a zero. Hakuna mtu ananijua, inabidi nianze tena upya kutafuta tafuta watu, kujuana juana na wasanii.
Ndio.
Me kule ni fresh. Kule nikifika quand même the guy is in the city. Yeah.
Hivi unaweza kutuambia una miaka mingapi?
Ah. Mimi birthday yangu ilikuwa hapa Oktoba, nimeeneza 24 ans.
Nimeona ya.
Njo ngapi?
Miaka 24.
Yeah, 2024.
Miaka 24.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenye birthday yako tumeona kuna mtu alikuposti akaandika unaeneza miaka 28.
28? Njo ngapi?
28.
28?
28.
Hamna. 28 ni nyingi sana. Mimi mdogo, si unaona? Mimi mdogo.
Na umesema umeanza muziki ukiwa na miaka midogo. Miaka mingapi?
Yeah. Nilianza muziki niko 5e primaire. Yeah.
Ulikuwa bado unasoma.
Njopo nilianza kudance. Niko bado nasoma. Yeah, nikakomaya, nikaingia deuxième secondaire. Tunaendelea mpaka kuinterpret Justin Bieber. Yeah, mimi niko fan sana wa Justin Bieber. After pale njo 2016 nikarekodi muziki wa kwanza.
Umesema uko fans wa Justin Bieber, lakini kwenye status zako nyingi tunaona unaposti nyimbo ya Dadju.
Yeah. Dadju.
Hata ukichukua video inakuwa ni nyimbo ya Dadju.
No, you know, it's about music. Kwa sababu naipenda hiyo song ya Dadju, ndio maana napita na inani. Lakini zamani pale nilianzaka nilikuwa fan wa Justin Bieber sana. Lakini sasa hivi ule msanii namupendelea ni Fally Ipupa.
Fally.
Yeah.
Na kwa nini video zako nyingi sana tunaona unachukua nyimbo ya Dadju?
Dadju.
Yes.
Ah.
Yaani Fally ni kidogo sana, ni mara kidogo.
Fally, so unaona Dadju naye anaimbaka vizuri sikatale. Naye ni mkongomani mwenzangu.
Ah, yes. Tuambie, umesema unasoma.
Yeah.
Mwanafunzi bado unavaa uniform au?
Ah, miaka yangu nikavaa uniform.
Yes, inawezekana.
Hamna, nataka kumaliza university hapa.
Unataka kumaliza?
Yeah. Nataka kumaliza university nikaingia step nyingine ya maisha.
Oh. Step gani?
Muziki, nikatafute bibi, nikatafute kazi, si unaelewa.
Kazi gani ambayo unaitafuta kinyume ya muziki?
Mimi nataka nifanye duka la manguo. Kwa sababu vile wasanii wanaingia inbox kuniambia niwapatie style waanze kuja kule kuduka kununua.
Umeshaanza yani hata kidogo?
Yeah, nimeshaanza. Niko na brand yangu, iko na jina langu, inaitwa Clean by Gold. Tumefanya event December hiyo iliyopita, na tuko na event nyingine hapa December hapa hivi. Pale kuna kuwaka ba mannequin biko na défilé, kuna kuwaka wa modo, tuna promote hiyo brand make défilé de mode. Na hapa hii November hii tuko na casting ya ba mannequin.
Okay.
Alors ule mtu anataka kuwa mannequin wa Clean by Gold Company akuje ku casting. Casting tutaifanzia ku Star Hotel, tutatoa affiche kila mtu ataona. Yeah.
Okay. Gold Clean, kinyume ya muziki ni kipi ambacho unapenda?
Mimi kinyume ya muziki napenda football.
Okay.
Yeah.
Hapo ndo kwenye nilitaka, kwa sababu niliona kwenye status yako umeposti kwamba unapenda sana kucheza mpira. Kwa nini haukuwa mcheza mpira?
Mcheza mpira tunaona Afrika kwetu tatizo sana. Hapa nikitaka nicheza kwenye Manchester, unakuta wale wote walianza kule wako wadogo. Mimi nimeshakomaa, niko nazeeka. Alors mpira tunacheza tu kujifurahisha, sante. Na basi naswaga kwenye terrain, unaona.
Yaani ukienda hata kucheza mpira unaenda na swag nini nini.
So unaona picha, aone pekee.
Naona kabisa.
Yeah.
Gold Clean, hivi unajiona mtu gani katika muziki wako baadaye?
King.
King?
Yeah.
Why?
I am the king. For me this is a passion. Ni passion hii na ninakuwa nayo, na mtu akiniambia kwamba kuna mtu ananizidi siitikaki. Yeah, nasema tunazidiana.
Yes.
Anajua kile anajua kukifanya na mimi na kile najua kukifanya zaidi yake. Ndio maana najitaka king.
Yaani wewe ni king, hakuna anayekuzidi?
Hakuna.
Hata kimoja.
Hakuna. Basi mimi nitajisema ule mtu ananizidi. Mimi nawazidi wote.
Unawazidi wote?
Eh.
Nini ambacho uko nacho unazidi wote?
Kila mtu kuna kitu special kyake. Siwezi kusema seo par exemple msanii fulani ananizidi. Hapana. Mimi namzidi.
Unaweza ukatuambia mambo matano ambayo unaona yani mimi namzidi, nazidi wasanii wote?
Matano.
Yes.
No, no, that question please.
Yes, au Matatu basi.
Subiri. Matatu. Aya, mimi ni okay. First of all niko na sauti yangu personal. Hakuna ule iko na sauti yangu, ni yangu. Mara ya pili niko na size yangu. So unaona morphology ndio ile wanaitaka.
Yes.
Hakuna ule mwenye iko nayo. Inakupatia hizo mbili ile hiyo mwana itakuwa inbox hata utaisi.
Umesema una sauti yako peke yako, unaweza katuimbia?
Nikaambia muziki gani? Histoire?
Muziki wowote, we ni msanii.
Yeah. Kwa sababu nakuuliza hivyo kwa sababu naona hata kwenye interview wananiambia tuimbie muziki ya Dadju, ya Fally, ya nani.
Tunataka muziki wako kwa sababu umesema una sauti yako peke yako.
Yeah. Elle a le cœur vraiment sensible et son regard irrésistible. À chaque fois quand je la vois, je frissonne. Nana, hey. I never thought that I should love me because the way she's so beautiful, like an angel from heaven. Ndagukunda baby, nashaka kuba mugabo wawe. Uri mwiza cyane, mutima wanje nyandika zina lyawe. O corazón valiente, je sais pas où je vais m'enfuir.
Wow.
Car la force du cœur est en moi et ton light ne play like moi. Corazón valiente. Yeah.
Okay, wapenzi watazamaji, hii ni DFTV na hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Ungependa kuambia nini wapenzi watazamaji wa DFTV?
Wapenzi watazamaji wa DFTV, nataka kuambia ke asante sana kwa kuwatch DSTV na tuendelee kuiwatch. Mimi ni msanii wenu Gold Clean, tuko pamoja, tutaendelea pamoja and I can't disappoint you. La façon dont tu danses, la façon dont tu twerk, ma señorita. J'étais complètement dingue, j'étais complètement bourré, ma señorita. Yeah.
Wapenzi watazamaji wa DFTV, na hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Ningependa kuwakumbusha kwamba msikose kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment pia. Na pia tunawapenda sana. Muwe na siku njema, kwaherini. Chao.
Hit Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.